Na dirisha letu la usajili tulilifungua mwezi tarehe 2 mwezi Machi, na tumekuwa tukipita mashuleni tukitangaza kwenye vyombo vya habari kuweza kusajili na kualika watoto waweze kushiriki, na hasa kutafuta wale watoto kweli ambao wana vipaji na wanataka kweli kuendelezwa kwenye michezo. Na napenda pia nishukuru ushirikiano mkubwa ambao tumeupokea kutoka katika shule mbalimbali za jiji la Arusha na wilaya mbalimbali za Arusha, ambapo tumeenda na wakatupokea kwa mikono miwili, na tumeweza kufanikiwa mpaka sasa kuzifikia shule 40, na tunatamani tuweze kuzifikia shule nyingi zaidi na hata hatimaye tuweze kufikia mikoa karibia yote ya Tanzania. Lakini jambo lote tunasema linaanza kidogo kidogo, na tunaamini tutaweza kufika katika ukubwa huo. Na mafanikio mengine tumeweza pia kushirikisha mikoa mitatu kwa mashindano haya. Kwa kuna washiriki kutoka Arusha, tuna washiriki tumepata kutoka Rukwa watakuja hapa, na kuna washiriki ambao tumewapata kutoka Manyara. Lakini tunaendelea kupokea nia au wale watu ambao pia wanataka kuendelea kushiriki. Bado usajili uko wazi, kwa sababu tunasajili au tunafunga dirisha kulingana na ile event husika. Kama ikiwa imekamilika, wale washiriki wanaohitajika, basi tunakuwa tumefunga mashindano. Na tuna zawadi mbalimbali ambazo tumeandaa kwenye mashindano haya kwa ajili ya watoto wetu na hasa wale ambao watafanya vizuri. Na msimu huu kwa kweli tumedhamiria, na kwa kushirikiana na wadhamini wetu, kwa kweli wametuunga mkono kuhakikisha kwamba tunajali na tunawapongeza watoto wetu wale waliofanya vizuri. Kwa hiyo tuna zawadi nyingi kwa mashule zikiwamo vikombe na vitendea kazi au vifaa vya michezo. Tuna zawadi za kuwapongeza watoto hasa waliofanya vizuri katika kila mchezo. Yaani mtoto atapata kikombe ambacho naamini kitakuwa ukumbusho kwake na kitampa hamasa kubwa ya kuendelea kujali michezo na kujituma zaidi, ili mwisho wa siku hawa watoto waweze kulitangaza taifa letu na kuliwakilisha taifa letu kimataifa. Niweze kuwashukuru wadhamini wetu ambao kwa kweli wamejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba haya mashindano yanafanyika. Sisi peke yetu hatuwezi kabisa, lakini kupitia nyinyi wadhamini mmeweza kufanya haya mashindano yawezekane.
Nimeandaa jopo la wataalam ambao wako wa kutosha kwa ajili ya kuangalia vipaji, nani anakimbia mbio fupi, nani anafaa mbio ndefu, ili kuweza kuendeleza yale maono ambayo umeyaona wewe na ukayaleta kwetu. Riadha kwa watoto haina fanda. Mtoto ni kipaji. Watu wote wanayekimbia wanakimbia kama fan, lakini watoto hawawezi kukimbia kama fan, ila watoto tunaendeleza vipaji. Kwa niaba ya ofisi yangu, kwa niaba ya Tanzania Olympic Committee, tukupongeze kwa sababu umeweza kuibua vipaji na unaendeleza vipaji, na ndio tunayetaka. Klabu ya Tanzania Youth Athletic Championship imekuwa mfano Tanzania. Ana mpango wa kuibua vipaji vya watoto wanariadha tuweze kuwapata wakina Simbu wa baadaye, wakina Juma Ikangaa, wakina Philbert Bayi na wengine, na kina Gerald Geay ambayo wameweza kuwa mabingwa wa dunia katika mbio za Boston Marathon.